Niseme nimefurahi sana kufika hapa leo tena. Leo tumekuja kwa sababu mnajua nilikuja wakati ule mwingine, sio? Hapa leo tena tumekuja kupatiana manyumba 4,500 na mambo bado. Mambo bado, si ndio? Sasa hapa mpaka tufikishe nyumba 14,000 tukamilishe hizi magorofa yote haya, wananchi wakuja waishi ndani, si namna hiyo? Nilikuwa nauliza hawa majamaa kama ni wao ndio wamejenga hii ama kuna watu wametoka dunia ingine. Ni nyinyi? Nyinyi ndio mmejenga hii manyumba? Hii kazi yote hii, ghorofa yote hii, nyinyi ndio mmejenga? Si Mungu ni wa ajabu eh? Kawaida unajua manyumba kama hii ya ghorofa mingi kama hii imejengwa pahali pamoja, watu wanaona kule Europe, watu wanaona kule Marekani, lakini live live sasa tunaiona hapa Mukuru, si ndio? Na niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha Kenya, na hivi ndivyo kubadilisha Kenya. Haihitaji miujiza, inahitaji bidii na mipango na watu wenye nguvu kama nyinyi, si ndio bwana? Si nyinyi ndio mtabadilisha hii Kenya ama? Hii tulianza juzi, hata haijafika miaka 2 ndio hii iko hapa. Sasa mimi nataka niwaulize kama tungeanza hii kazi 20 years ago, Kenya ingekuwaje siku hizi? Singekuwa ati Singapore. Si tungekuwa tumefika mbali? Si tungekuwa tumefika mbali? So mimi nataka niwaambie hii kazi tumefanya hapa ni ya 2 years. Just imagine what is going to happen in 10 years. Just imagine what is going to happen in 20 years. Si hii dunia itabadilika? Si hii dunia itabadilika? Na sio hapa peke yake hii manyumba inajengwa. Tuko na site 300. Different parts. Hapa Nairobi peke yake mnajua Kibera inaendelea. Mnajua kule Eastleigh inaendelea. Sasa tunaanza Makongeni next year. Pale Makongeni tunataka kujenga estate 3 times this one. Yaani mara tatu hii. Hii Mukuru yote tutasafisha. Kila mtu ataenda kuishi mahali ya iko heshima. Ama namna gani, my friends? Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tumetoka tuna hapa Mukuru. Wale watu ambao wamekuja hapa, wengine tumewatoa Marigoine, wengine wametoka Riara hapa chini, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna nini. Leo wamehamia hapa, si namna hiyo? Na huko mahali wametoka, sasa tutaenda kujenga nyumba kama hii kule. Sasa nilimuona jamaa mwingine wale bila agenda, wale jamaa wale bila sera, wale bila akili, ati walienda kuambia watu wa Marigoine wasitoke Marigoine, wakae huko kwa slum, wasikuje hapa kuishi hapa. Huyo mtu wako na akili kweli? Shida ya Kenya ndio hiyo, watu wenye akili kidogo. Nyinyi mnanielewa? So mimi nataka niwaeleze kwa mapenzi ya Mungu, Mungu atatujalia tufanye, tubadilishe taifa letu, kila Mkenya apate nafasi ya kuishi kama Mkenya mwenzake, si ndio? Hakuna mtu.